بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا
Takbir!
وما كان من المشركين.
Mtume Muhammad.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
La ilaha illallah. Subhanallah. Allahu Akbar.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما. هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'du. Kwa majina mimi naitwa Abdu ibn Saidi Mpakate, ni shekhe wa BAKWATA wilaya ya Nachingwea. Niko hapa kwa taarifu Waislamu wote kwamba tunayo hadhara hapa ambayo tunaifanya kila mwaka na sasa takriban ina miaka zaidi ya 20. Hadhara hii nimeanza kushirikiana naye almarhum khalifa wangu Sheikh Ismaili Musa Marokotela mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua, kwa maana amekwenda mbele za haki. Bado nibaki nayo mimi na ndugu zangu ambao naendelea kushirikiana nao hapa kwa ajili ya hadhara hii. Kwa hiyo baada ya kuwa taarifa hivyo, ni waombe kuanzia leo watu tuweze kuitambua hii tarehe kwamba ni mwezi 22 mfungo 4 kila mwaka hadhara hii huwa inaingia, haijabadilishwa. Kwa hiyo mtu akihesabu mahesabu yake akafikia kujua kwamba mwezi 22 mfungo 4 huu, basi moja kwa moja yeye anaalikwa kwenye hadhara hii. Alhamdulillah, katika maandalizi tumejitahidi kuandaa kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotujalia, na tunashukuru kwamba sehemu kubwa sana ya watu tayari wameshaanza kuhudhuria, wakiwamo viongozi wakubwa, naye shekhe wetu wa mkoa wa Lindi ameshafika, lakini tunatarajia punde tu hivi tutampokea shekhe wa mkoa wa Mtwara kwa sababu taarifa tumeshazipata. Kwa hiyo hadhara hii ni hadhara kubwa kwa namna ambavyo tunaiandaa. Ama mafanikio anayo Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwamba inafanikishaje, lakini madhumuni yetu ni kwamba tuandae hadhara kubwa ili watu sehemu mbalimbali waje hapa waweze kutufundisha dini yetu hii, waweze kutupa maadili mbalimbali, lakini pamoja na hayo tupate kuomba dua mbalimbali kwa ajili ya sisi wenyewe, lakini pamoja na nchi yetu. Inshallah, kifupi niseme tu karibuni.
Naam, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli Ndauka Islamic TV. Huyo ni Shekhe Abduri Saidi Mpakate ambaye ndio shekhe wa wilaya katika wilaya ya Nachingwea. Hapo kama alivyokuwa amezungumza, amewakaribisha Waislamu na wasoko na Waislamu kwamba katika hadhara hii makumi ya watu, mabibi na mabwana wapo katika hadhara hii. Mimi ni Darwish Dua kutoka Ndauka Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo kwenye hadhara kubwa, makumi ya watu wapo katika hadhara hii katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea. Hapa tupo na shekhe wa mkoa Alhaji Shekhe Muhammad Saidi Mushangani, atatupa neno la faraja katika ndani ya mkoa huu na hadhara hii. Shekhe, karibu, tunaomba jambo la busara kutueleza na wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli yetu Ndauka Islamic TV. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-dini, amma ba'd. Nimefurahi sana, niko Nachingwea kwa Sheikh Abdu, Sheikh wa wilaya yetu ya Nachingwea. Nimefurahi kuwaona Waislamu wamekusanyika kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mambo ambayo Yanatia nguvu katika dini yetu ya Kiislamu. Sina zaidi la kusema, lakini nimefurahi sana. Inshallah tunaiombea, tunamuomba Mwenyezi Mungu jambo letu hili liendelee na kila mwaka, na Mwenyezi Mungu mhusika shekhe wetu ampe uwezo mkubwa wa kulisimamia. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shekhe wa mkoa wa Lindi, shekhe wetu wa mkoa wa Mtwara, shekhe wa wilaya ya Nachingwea na mashekhe wote wa wilaya mliokuwepo hapa, waumini wote ambao wamehudhuria hapa siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Abdallah Juma Mvungi, ni mwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Niko hapa kwa ajili ya kutekeleza maagizo yake. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anatamani leo awepo hapa baada ya kuona matokeo ya shughuli hii mwaka jana. Mwaka jana aliniagiza nije hapa niwaombe Waislamu waitilie nia nchi, lakini pia waiombee dua nchi, na hilo lilifanyika na matokeo yake yalionekana wazi. Kwa hivyo aliniambia leo niwashukuru sana Waislamu wa hapa kwa namna mwaka jana walivyoiheshimisha nchi, lakini ameniagiza kwamba leo pia tuendeleze umoja wetu ule ule wa kuiombea nchi, lakini pamoja na hivyo tuendelee kusisitiza utulivu katika maeneo ambayo tunayoishi. Ndugu zangu Waislamu, ni utulivu pekee ndio ambao umesababisha leo tumekusanyika hapa, tunasherehekea kwa pamoja na tunamtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hakuna utulivu tusingekuwepo huku. Kwa hivyo tuendelee na utulivu, tuendelee kuilinda amani ya nchi, lakini pia tuendelee kuiombea nchi. Ama baada ya kuwasema hayo, shekhe wangu mwenyeji, shekhe wa wilaya, hadhara hii ni yako. Nitaka kusema tu baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa